Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad min yawmina hadha ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika siku tukufu lakini yenye mambo matukufu. Vile vile tupo katika mwezi ambao kwamba wenye kheri, baada ya kuimaliza Ramadhani kwa salama na amani, lakini tupo katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao wapo watu wengine ambao kwamba wanaendelea na ibada ya suna ya sita, lakini vile vile wapo watu wengine wameshamaliza sita. Ni mapenzi makubwa na kufuata amri za Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kuna wenzetu muda huu hali zao si nzuri, lakini kuna wenzetu muda huu wanaingizwa katika vyumba wafanyiwe matibabu ili Mwenyezi Mungu awarudishie afya zao. Lakini kuna wenzetu muda huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha malakul mauti akachukue roho zao. Lakini kuna wenzetu vile vile muda huu wanaingizwa katika makazi yao ya milele ya kuishi katika tumbo la ardhi. Lakini sisi ambao kwamba ni wazima na tuna afya kamilifu, tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, mukaddima wetu wa leo tutazungumzia kuwatendea wema wazazi wawili. Narudia tena, utangulizi wa maneno kabla ya hutuba ya siku ya leo, tutazungumzia kuwatendea wema wazazi wawili. Kuwatendea wema wazazi wawili wakiwa wako hai, watendee wema, na ikiwa wapo katika maisha ya barzakhi, maisha ya akhera, vile vile watendee wema wazazi wawili. Kwa nini tuwatendee wema wazazi wawili? Jifikirie wewe mwenyewe, mpaka leo hii unaitwa baba, unaitwa mama, unaitwa mume, unaitwa mke. Chukua miaka 20 iliyopita, wewe ulikuwaje kuwaje? Na sasa hivi ulivyofika sasa hivi ukoje? Na ukitambua thamani ya miaka 20 iliyopita mimi nilikuwaje na sasa hivi nikoje, utajua thamani ya kuwatendea wema wazazi wawili. Na usipojua thamani ya miaka 20 iliyopita mimi nilikuwaje, utaacha kuwatendea wema wazazi wawili.
Leo kuna watu katika dunia hii wamefanikiwa katika maisha yao kwa kuwatendea wema wazazi wawili, lakini kuna watu katika dunia hii yetu ya leo wamefeli maisha yao ya kidunia na watafeli maisha yao ya barzakh ya akhera kwa kuacha kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii alileta mitume mbalimbali, mitume ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kutawala na kuwafikisha na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa jamii. Wazazi wao wengine walikuwa si Waislamu na wala hawakuzaliwa katika fuko la Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu kupitia wale wale, Mwenyezi Mungu akaleta mitume kupitia wale wale wazazi wawili. Tuchukue mfano Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, baba yake ni mzee Azar. Mzee Azar hakuwa Muislamu na alikuwa ni muumini mzuri wa kuyachonga masanamu na watu kuyaabudu masanamu. Tumwache Nabii Ibrahim, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad hakumuona baba yake na wala hakumuona mama yake. Amezaliwa Nabii Muhammad bado mtoto mdogo mchanga, mama yake akaondoka katika ulimwengu wa kidunia akaenda katika maisha ya kibarazakh. Lakini Mtume Muhammad hakumuona baba yake. Mtume Muhammad anazaliwa baba yake ameshafariki, lakini Mtume Muhammad alilelewa na babu yake mzee Abu Talib kiasi cha miaka miwili. Baada ya miaka miwili mzee Abu Talib yule mzee akaondoka katika maisha ya kidunia, akalelewa na babake mdogo Abdul Muttalib. Mzee Abdul Muttalib hakuwa Muislamu. Mzee Abdul Muttalib hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alimlea malezi ya ambayo kwamba ni bora, malezi ambayo kwamba ya kumthamini na malezi ambayo kwamba ya kumtegemea kwamba huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Wakati Mtume Muhammad anaendelea na harakati zake za kufikisha dini na kulingania kalma ya tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wale watu wa Maka waliona ni bughdha Mtume Muhammad kufikisha kalma ambayo kwamba watu wamjua Mwenyezi Mungu. Watu wale baada ya kuona ni kero kuacha miungu yao ya masanamu kuabudiwa, walimfuata babake mdogo Mtume, wakamweleza, huyu mtoto wako sisi anatukera, kama wewe shida ni mtoto, khudhu hadha alfata. Wakamwandaa mtoto mwingine tofauti na Mtume Muhammad, wakampelekea mzee Abu Talib, mzee Abdul, wakampelekea yule mtoto, wakamwambia, kama wewe shida yako ni mtoto, lea mtoto huyu, wala dalaka, na sisi tupe huyu mtoto wako, linakituluhu, ili tupate kwenda kumuua. Yani akili zao na mapenzi yao walifuata yule mzee ambao kama alikuwa akimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakamweleza, chukua huyu mtoto wetu sisi umlee, kama wewe shida ni mtoto, huyu mtoto wako sisi anatukera, huyu mtoto wako haendani na sisi, chukua huyu mtoto wetu sisi mlee, na sisi tupe huyu mtoto wako linakituluhu, ili tupate kwenda kumuua. Yule mzee akaona ni habari kubwa aliletewa, ni jambo ambalo kwamba la huzuni, ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha. Haiwezekani mtoto wa ndugu yangu Nimezaliwa naye mimi, nimwache mtoto wa ndugu yangu mumuue, mnipe mtoto wenu nimlee. Yaani mtoto wenu nimlee mimi, atakapokuwa si mtachukua mtoto wenu, si ndo maana yake? Lakini je, wakati huo mimi wa kwangu yuko wapi? Si ameshakufa? Yule mzee alisema, biisa ma tatlabuna, mnanitafuta kitu gani? Niwape mwanangu muue, na nyinyi nichukue mtoto wenu nipate kumlea. Haiwezekani, haiwezekani. Mwacheni mtoto wa ndugu yangu, mwacheni afikishe lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma nalo. Lakini wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiendelea kumlingania baba yake, akamwambia, baba, acha kuabudu masanamu, acha kumwabudu asiyekuwa Mungu, mwabudu Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako yatakuwa mazuri hapa duniani na yatakuwa mazuri kesho akhera. Wakati Mtume anaendelea kumlingania baba yake, tuelewe kwamba alianza kumlingania Nabii Ibrahimu, kumlingania baba yake mzee Azar. Nikatoka kwa Nabii Ibrahimu nikahamia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu ni kuwatendea wema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mtume anahangaika na kumlingania baba yake, lakini vile vile na kuwalingania watu wengine wajue kalma ya tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume, innaka la tahdi man ahbabta, wewe Mtume Muhammad huwezi kumuongoza yule unayemtaka wewe, walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yahdi man yasha, Mungu anamuongoza yule anamtaka yeye. Kwa hiyo wewe usiwe na pupa kumlingania huyu babako wakati yeye hana thamani ya kukufuata wewe. Chukua malezi, fuata malezi, mlendelea kumlingania, lakini wewe huwezi kumuongoza yule unayemtaka wewe. Mwenyezi Mungu katika surati Ankabut, kama nitakuwa sijakosea, aya ya 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi wanadamu, hatukuelezwa sisi Waislamu, tumeelezwa wanadamu. Aliposema Mwenyezi Mungu, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, wawasaina al-insana, tumemuhusia mwanadamu, biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili, husna, awatendee wema. Kule Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikuwa akipambana kwa baba yake, kumlingania baba yake na kumwona baba, kitu gani unachokiabudu? Acha baba yangu. Huku Nabii Muhammad anaendelea kuwalingania wazee wake na kuwalingania watu wake. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna, Suratul Ankabut. Tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili husna, kuwatendea wema. Kwa nini tuwatendee wema wazazi wetu? Mzazi ndiye ambaye kwamba alinisimamia mimi kutoka mdogo nimezaliwa mpaka leo hii najitambua kwamba na mimi ni mwanadamu. Wakati wewe una cheo ambacho kwamba cheo hicho amekusimamia mzazi mpaka leo hii ukaitwa mwanadamu, ni mzazi amejinyima nafsi yake, akajinyima kuvaa, akajinyima kula, akajinyima matibabu, akajinyima kufanya mambo yake ya maendeleo, akakusimamia wewe ili leo uitwe nani? Mwanadamu. Na uitwe wewe ni bosi, na uitwe wewe ni injinia, na uitwe wewe ni mheshimiwa. Wawasaina linsana biwalidaihi husna, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili awatendee wema. Wakati tayari wewe ni mwanadamu uliyekamilika, ni mtu ni mheshimiwa, ni mtu mwenye kazi zake, ni mtu mwenye mali zake, waangalie wazazi wako wawili wakoje. Je, wana mavazi ambayo kwamba yenye kufanana na wewe?
Wana makazi ambayo kwamba yanayofanana na wewe? Je, wazazi wako wawili wana matibabu ambayo kwamba wanatibiwa yanayofanana na wewe? Wawasaina linsana biwalidaihi husna, tumemuhusia mwanadamu wazazi wake wawili awatendee wema. Lakini wema ambao unaofanya wewe ni ule wema ambao kwamba huyu ni mzazi wangu, lakini huenda ukawa wewe umeingia katika neema ya Kiislamu, lakini mzazi wako si Muislamu, bado inakutaka sheria wewe umtendee mzazi wako wema. Sheria inakuvua kwamba mimi ni Muislamu, mzazi wangu sio Muislamu, kwamba ukaacha wewe kumtendea wema mzazi wako. Wawasaina linsana, tumemuhusia mwanadamu biwalidaihi, kwa wazazi wake wawili, husna, awatendee wema. Lakini huo wema, wa in jahadaka, wakati wewe unapambana kuwafanyia wazazi wako wema, lakini wazazi wako wanakutaka wewe utoke katika toa ya Mwenyezi Mungu ukamwabudu asiyekuwa nani? Mungu. Ndo Allah anaendelea kusema akasema, wa in jahadaka, watakapokulazimisha na kutoza nguvu, litushirika bi, kumwabudu asiyekuwa Mungu, ma laisa laka bihi ilmu, jambo ambalo kwamba wewe huna elimu nalo la kumwabudu asiyekuwa nani? Mungu. Mungu anasema fala tutihuma, usiwatii wazazi wako wawili. Lakini kule ule wema wa kibinadamu, kama wewe ni mtoto kuwafanyia wazazi wako, unaruhusiwa kuwafanyia wema, unaruhusiwa kufanyia wema wazazi wako. Nimeeleza, wakiwa Waislamu watendee wema, wakiwa si Waislamu wazazi wako wawili watendee wema. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu? Lakini katika wema ambao kwamba wewe unawatendea wazazi wako wawili, kaa katika imani yako. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi ndiye Mola wangu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka, watakapokulazimisha wewe wazazi wako wawili, litushirika bi, yani wakakutoa katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu, wakakuingiza katika toa ambayo kwamba wewe si ya kumtii Mwenyezi Mungu. Wa in jahadaka, wakikulazimisha na kutweza nguvu, litushirika bihi, kumwabudu asiyekuwa Mungu, ma laisa laka bihi ilmu, jambo ambalo kwamba wewe huna ilmu nalo. Anaeleza Mtume, lakini tunaelezwa sisi wote. Wa in jahadaka, wakikulazimisha na kutoza nguvu, litushirika bi, kumwabudu asiyekuwa Mungu, ma laisa laka bihi ilmu, jambo ambalo kwamba mimi sitakufundisha, huna elimu nalo hiyo jambo la kumwabudu asiyekuwa nani. Fala tutihuma, usiwatii wazazi wawili, watabaki na haki zao kama haki za mtoto na mzazi. Waendelee, endelea kuwafanyia wema. Wakiumwa wapeleke hospitali wakatibiwe, wakitaka kula walishe, wape makazi ya ambayo kwamba ni bora, wazazi wakae. Hata mzazi akiondoka leo duniani, kama Mwenyezi Mungu yupo katika sakaratul mauti, anajua mwanangu amenifanyia nini wema. Lakini usipomfanyia wema, baadaye akawa na sononeko la moyo wake kwamba mimi naumwa, mwanangu ana uwezo, yuko mjini, ana kazi, yuko mjini, ana kipato kizuri, ana usafiri, ana nyumba nzuri, ana mke mzuri. Moyoni mwake atasononeka mzazi, na akisononeka, wewe maisha yako lazima yatayumba. Nabii Muhammad ameeleza katika hadithi, bora ya amali ya swala ikaswaliwa kwa wakati wake, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Jambo la swala lina nyakati maalum, swali swala kwa nyakati zake. Kinachofuatia wabirri walidaini ni kuwatendea wema wazazi wawili. Swali utakavyoswali, Lakini elewa kwamba wazazi wangu kule waliko, je, wanakula ninavyokula mimi? Wanavaa mavazi yanayofanana na mimi? Ndugu zangu, kuna watu hapa mjini wamefanikiwa kuwatendea wema wazazi wao, lakini kuna watu hapa hapa mjini wamefeli kwa ajili ya wake zao kwa kuwanyanyasa wazazi wao. Natoa mfano mmoja alafu kisha khatibu apande. Kuna mtu alijiwa na mzazi wake kutoka mashamba huko, lakini kama mnavyojua watu wa mashamba si watu wa kujipenda kama tunavyojipenda sisi watu wa mjini. Alikuja na nguo chafu, nguo zimechakaa. Aliagizwa na mwanaye, mimi naumwa, akaambia panda gari uje. Yaani mtoto ana usafiri wake na magari yake ya kutosha na uwezo kumtuma mtu, nenda kamchukue baba kule nyumbani umlete wapi? Mjini, aje apate matibabu. Lakini alimwambia panda gari ufanyeje? Uje. Mzee maskini ya Mungu yule akapanda gari akaja mpaka mjini. Alipofika hapa akaambiwa chukua bodaboda. Ana usafiri wake huyo, ana magari yake huyo, lakini anaambiwa chukua bodaboda. Mzee achukue bodaboda. Mzee akapanda akaenda mpaka sehemu fulani, nimefika. Akatuma mfanyakazi wa ndani yule anayehudumia wao kwamba nenda kamchukue baba, amefika sehemu fulani. Binti yule akaenda kumchukua yule mzee, akaja naye mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, mzee yule akapata matibabu alipopata. Kama unavyojua sisi nyumba za mjini sasa hivi watu walikuwa na uwezo wao, nyumba zao ukiingia katika vyoo vyao, mashallah, alhamdulillah, unaweza kusema chakula leteni huku, chakula nitakula, si ndio ndugu zangu? Lakini yule mzee alishikwa na haja, akaenda Baitul Halal. Alipofika Baitul Halal akajisaidia mzee wa watu, maskini ya Mungu, hajui maskini matumizi ya choo. Mzee yule akajisaidia, akaweka vitu vyake pale. Baada ya kuweka vitu vyake, mzee alishindwa kuflashi ule mzigo. Mzee akatoka akarudi sebuleni akakaa. Alivyokaa yule mzee, moja kwa moja baada ya muda yule sasa yule bwana mke wake na yeye akapatwa na haja, akaenda Baitul Khalai. Kufika Baitul Khalai akakuta mzee kidogo amefanya mazingira sio rafiki aliyozoea yeye. Yeye jukumu lake yule dada au yule mama, jukumu lake alikuwa ni kusafisha tu pale choo, kika mazingira mazuri, ili makusudio hali ya yeye ipate kuwa nini nzuri, kwa sababu elewa, yule ni baba wa mume wake. Kama ni baba mume wake, na yeye ni nani? Ni baba yake. Lakini yule binti alisema, aliacha ile mizigo pale pale, akamsubiri yule bwana akatoka kazini, kaja lunch, pata chakula cha mchana. Kamkuta baba yake kakaa sebuleni, mzee hajui alichokifanya kafanya nini, kashasahau kafanya kitu gani. Yule dada akamwambia, bwana wewe sikiliza bwana, huyu mzee wako bwana ni mchafu, kwa hiyo huyu mzee wako nenda kaangalie kule chooni kafanya nini. Yule jamaa kwa sababu ana mapenzi na mke wake, akaenda chooni, kufika akaangalia, akarudi, akaanza kumzogomea mtoto wake, baba ndio umefanya nini hivi, unatia aibu. Wawasaina linsana biwalidaihi husna, Allah amemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Jukumu lake yule mwanamume alikuwa ni kusafisha habari, akamaliza, akaweka mazingira, kisha kama baba bana ni moja mbili tatu, amweleze. Akaanza kumgomeza baba yake. Baba yule akashikwa na hasira, akampigia simu mtoto wake mwingine, tafadhali, kama leo hutokuja kunichukua mimi nitajiua. Nini baba, nimetokea moja, nimegombezwa sana kwa ajili ya kuchafua choo. Basi yule kijana mwingine akaenda akamfuata baba yake, alipomfuata akamchukua kama naye. Yule mzee akuchukua siku tatu, yule mzee akafanyaje? Akafariki. Wawasaina al-insanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah tutakuja kumalizia baada ya pale. Yule mzee, yule bwana, baada ya kumnyanyasa mzazi wake, kilimkuta nini baada ya hapo? Kule kuharibikiwa kule kazini, je, kulikuwa na salama au kulikuwa na amani? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam.